Hivi ulishawahi kumtazama Zuchu vizuri then ukaja kumtazama Anjella, yule msanii aliyetoka Konde Gang? Hawa watu wanafanana kinoma noma, na mpaka kuna time unajiuliza ni ndugu, ni mapacha au imekaka vipi? Unajua watu ni wawili wawili duniani, lakini kukuta mastaa ambao wanafanya muziki wa bongo wote wapo kwenye muziki na wanafanana, inakuwa ni kitu fulani hivi kigumu kidogo. Ni nadra sana kuikuta hiyo, lakini Anjella na Zuchu wanafanana big time, kama hii video ambayo nimekuonesha hapo, of course ya Zuchu. Kuna video ambayo inaonekana hapa anacheza za muziki, of course kuna hiyo kofia ambayo ameivaa kwa juu. Unaweza kuona hapo kuanzia kofia ambayo ameivaa, mashavu yake, sura yake, muundo wa sura yake, yani kafanana na Anjella big time, kafanana naye kinoma noma. Na kuna time najiuliza, yani Zuchu mwenyewe anajua kama kafanana na Anjella kwa seli hiyo hapo au ipo ipo vipi? Mimi na imagine hiyo siku ambayo watatoa ngoma ya pamoja, cause kuna siku ambayo Anjella alizungumza kwenye of course Fresh Weekend aliojiwa Wasafi na kusema kwamba anatamani kufanya kazi na Zuchu, na Zuchu alimwambia atume beat. So inaonekana kuna kazi ambayo ameifanya kwa pamoja. So nasubiria hiyo siku ambayo watakutana kwa pamoja kwenye video, then tuone namna ambavyo wanafanana kinoma noma. Yani hawa watu wanafanana sana, weusi ambao anao Zuchu na weusi nao ambao anao Anjella, yani unaweza ukaona ni vitu fulani ambavyo vinaendana kabisa. Kitu ambacho kinawatofautisha labda Anjella ana mwili mkubwa tofauti na Zuchu. Najua Zuchu mwili wake ni mdogo sana sana sana, na labda pia Anjella ana weusi sana, ni tofauti na Zuchu. Lakini ukizungumzia kufanana, bwana, hawa watu wanafanana kinoma noma, yani wanafanana big time. Na I think kama Anjella angekuwa anavaa zile fashion ambazo anazivaa Zuchu, kuna time tungekuwa tunashindwa kutofautisha Zuchu ni yupi na Anjella ni yupi, lakini hawa watu wanafanana big time, yani wanafanana kinoma noma, hilo no doubt. Hopefully washikaji zangu munaelewa na munalifahamu kabisa hilo swala kwamba Zuchu anafanana na Anjella kinoma noma. Hopefully wao wenyewe wanajua, na ndio maana wana upendo fulani hivi wa dhati, kwa sababu ule upendo ambao anao Zuchu kwa Anjella ni upendo mkubwa sana sana sana. Waga namuita sister, waga namuita majina mengi sana, na wanaukubali muziki wake kinoma noma. So Zuchu na Anjella bwana, hawa watu wamefanana big time, yani kufanana kwao sijui naweza nikakufananisha na nini, yani ni kitu fulani hivi ambacho mimi waga najiuliza na nakizingatia sana. Kama uniamini, unaweza ukaenda kwenye page ya Instagram ya Zuchu ukaangalia picha zake na video zake, ukawa na scroll, then ukaenda kwenye page ya Anjella pia ukawa unaangalia yani namna ambavyo wamefanana kinoma noma, si ndio? So tumemtazama Zuchu na Anjella hapo, ni miongoni mwa wastaa ambao wamefanana kinoma noma, yani wamefanana big time. Mastaa wengine wa kike ambao wamefanana ukiachana na Zuchu na Anjella ambao tumewatazama hapa, hao wamefanana total, na ndio maana wamekuwa wa kwanza kwenye hii list. Mastaa wengine wa kike ambao tunaenda kuwatazama hapa ni Amber Lulu pamoja na Zee Cutie. Bana, hawa watu pia wamefanana kinoma noma. Ukimtazama Amber Lulu ana mwili mkubwa, then Zee Cutie ana mwili mdogo. Hiko ndio kitu ambacho kinawatofautisha kwa asilimia kubwa, lakini muonekano wa Zee Cutie na muonekano wa Anjella, bwana, wanafanana. Of course ni Amber Lulu sio Anjella. Anjella kafanana na Zuchu, Zee Cutie kafanana na Amber Lulu. So ukimtazama Zee Cutie, rangi yake, sura yake, namna ambavyo ilivyo, namna ambavyo sometimes anavaa, ngoma ambazo anazifanya, style za nywele, you can see hawa watu wamefanana kinoma noma, yani wamefanana big time. Sema tu ndo Zee Cutie mwili wake ni mdogo mdogo, ana mwili fulani hivi mdogo mdogo, hana ule mwili mkubwa kama mwili wa of course Amber Lulu ambao tunaofahamu. So Zee Cutie kaingia kwenye list yetu na mshikaji wake Amber Lulu ambao wamefanana kinoma noma. Kama uniamini, unaweza ukapita kwenye peji za hao wote wawili ukawa na scroll ukaona namna ambavyo ufanano wao upo, yani namna ambavyo wanaendana, namna ambavyo wamefanana kinoma noma, si ndio? So tumemtazama Amber Lulu pamoja na mshikaji wake Zee Cutie na kufanana kwao, naona sura sana ndio wamefanana, sio kwenye mwili. Mwili ni tofauti, lakini sura wamefanana big time. Unaweza ukasema ni mapacha, si ndio?
So tumemtazama mshikaji wetu Amber Lulu pamoja na, of course Amber Lulu pamoja na Zcute ambao wao wamefanana kinoma noma, yani wamefanana big time, si ndio? Tukaenda mpaka nafasi inayofuata, and of course hapa tunaenda kumtazama Fahyvanny na Queen Lina Toto, yule mpenzi wa Dogo Janja ambaye amezaa naye mtoto sasa hivi. Yaani hawa watu mimi naona wamefanana kinoma noma. Sifahamu kwa upande wako unaweza ukaona vipi, lakini mimi kwa jicho langu namna ambavyo nimewatazama, namna ambavyo nimewazingatia, nimepita kwenye page ya Instagram ya Fahyvanny na page ya Instagram ya Queen Lina Toto, nimeona hawa watu wanafanana kinoma noma, kuanzia sura zao, sometimes na style za nywele pia ambazo wanaziwekaga, na wote hawa mishe zao kama zinaendana hivi, yani wanapenda sana kupiga picha. Ukipita kwenye page ya Instagram ya Fahyvanny utaona ni mtu ambaye anapenda kupiga picha sana, na hivi vitu kavianza kitambo sana. Lakini pia mke wa Dogo Janja Queen Lina Toto ni vitu ambavyo anaviaminia pia, lakini wote ni wafupi. Ukimzungumzia Queen Lina Toto ni mfupi sana, lakini pia Fahyvanny ni mfupi pia. You can see hawa watu wanaendana pia kwenye swala la mwili, japokuwa mwili wa Queen Lina Toto ni mkubwa mkubwa hivi, ni mfupi then mwili wake ni mkubwa, lakini Fahyvanny tunafahamu ni mfupi na mwili wake ni mdogo mdogo, lakini sura zao ni sura za duara, na sura za duara bwana kukuta zinafanana sio mara nyingi, lakini hawa watu nashangaa imekuwa kuwa vipi yani mpaka wamefanana kwa namna hivyo ambayo tunawaona. Ukimwangalia Fahyvanny na Queen Lina Toto labda wamepishana rangi, na rangi sometimes makeup huwaga zinazidi kidogo. Fahyvanny anaonekana kuwa na rangi nyeupe sana kuliko huyu Queen Lina Toto, lakini Queen Lina Toto naye ana rangi nyeupe pia, rangi yake ni nyeupe, na napenda namna ambavyo anamechisha makeup na rangi yake ya ngozi. Unajua kuna watu ambao waga wanakosea hivyo vitu, lakini yeye anapatia sana kwenye hiyo sekta. So kufanana kwao bwana ni kufanana fulani hivi ambako mimi kunanishangaza mpaka leo hii, japokuwa kwenye suala la mwili kidogo Queen Lina ana mwili mkubwa, Fahyvanny mwili wake ni mdogo, lakini kufanana wamefanana kinoma noma, yani wamefanana big time. Unaweza ukapita kwenye page ya Instagram ya Queen Lina na ukapita kwenye page ya Instagram ya Fahyvanny ukaangalia namna ambavyo wamefanana, yani wamefanana kinoma noma, wamefanana big time. So tumewatazama hawa wawili Queen Lina Toto pamoja na Fahyvanny ndo ambao wanatufungia list yetu siku leo, miongoni mwa mastaa ambao wamefanana kinoma noma hapa Bongo, na wengine ambao wamefanana lakini hawapo kwenye hii list. Cecy of course amefanana kinoma noma na Dayna Nyange, lakini pia Hamisa Mobetto kafanana na Official Nai. Unaweza ukaangalia pia kwa namna ambavyo maumbo yao yamekaa. So hao pia ni mastaa wa kike ambao wamefanana kinoma noma, lakini hawa ni wachache ambao tumewatazama siku ya leo. Unaweza ukaniandikia kwenye sima comment yapi ambao unaona wamefanana sana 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 kati ya hawa ambao nimekuletea siku ya leo. Make sure subscribe na turn on notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Endelea kusalia hapa kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.